Kiu. Kuna kitu kingine mtu anaweza akakiongea akaonekana kwamba labda anagubu au akaonekana ni mbaya sana anajua kuongea. Lakini kwa upande mwingine tuangalie pande zote. Hivi kuna sababu gani ya kutuweka watu roho juu? Tunasumbuka usiku kucha tujue ulipo. Ni kipi ambacho kimekukwaza mpaka ukaondoka bila kuaga? Au kama ni hivyo basi kimekukwaza, nilishawahi kuacha uhuru hapa nyumbani kwamba mtu yeyote akafanyiwa kitu chochote na mwenzie aseme. Hujasema ulichofanyiwa na wala hujasema kwamba unaondoka. Tulieleweje?
Hapana baba, mimi nilikuwa natembea kwa nikajikuta nimepotea. Afu na kitu kingine, maana simu yangu niliacha nyumbani, haikuwa na chaji. Kwa yani ningekuwa nina simu ningepiga simu na ningejua niko wapi.
Umejibu sawa, lakini bado jibu lako halijatosha kulingana na swali nilokuuliza. Kiu, hapa mtaani kote hapa hakuna mtu ambaye asiyenijua. Ukimuuliza tu mzee Shah au mzee wa farasi, lazima ungeletwa mpaka hapa. Sawa, simu ilisha chaji ndio, lakini ulimuuliza nani?
Nakuelewa baba, lakini siku nyingine nitakuwa makini na kuahidi hili halitojirudia tena. Na sasa hivi nitakuwa makini zaidi ya makini.
Lakini unanipa mtihani. Elewa kwamba mimi ninapoishi na wewe hapa naishi na kesi, maana muda wote linaweza likazuka la kuzuka. Sasa kesi hii yenyewe si itafutwe, sawa? Kuwa makini sana. Naomba ili sijirudie.
Sawa baba, nashukuru sana kwa kunielewa.
Bosi, huyu mtu sio mwema kabisa kwenye maisha yetu. Imagine nipo kwa madam, alafu ananitokea kwa nyuma na anaanza kuniuliza maswali ya kipuuzi. Bosi, hili nitalishughulikia, maana bado sana sisi tulikuwa kwenye game toka kitambo bosi. Kile kitambi chake nitakifanya punching bag, nitakitufua tufua. Da, ila usijali tajiri, kila kazi ina changamoto. Acha tujifanye kama vile tunakubaliana na matokeo, lakini nyuma ya pazia tunajua kabisa lazima agano letu tulitimize. Sawa bosi, kazi njema. Du, ishakuwa moto, na hata tukisema tuongeze watu bado itakuwa moto tu, na inaweza kusababisha kubumburuka mapema. Au ngoja.
Tuligombania urithi, tukasahau utu wetu. Leo tuna mali mikononi, lakini hatuna amani ndani. Tulicheka
Dada, mimi najua kabisa na ninaelewa kuwa unampenda Kiu, na hilo halifichiki kabisa. Ila mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Naomba uwe makini sana katika hili swala, maana likija kufikia tena pabaya, utakuja kulia na kusaga meno bila msaada wa aina yoyote ule. Zaidi ya hapo, sisi wa nje tutakuwa nabaki kukushangaa tu, ndio msaada tutakaokupa, haswa mimi hapa.
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini?
Hivi kwa akili ya kawaida tu, we mwenyewe ukiangalia hivi, Kiu nadhani alipotea? Yaani jaribu kufungua akili yako na uweze kuangalia. Kuna vitu vingine sio mpaka uweze kuonyeshwa na uambie kwamba hiki ni kitu fulani. Kuna vitu vingine we mwenyewe unaona. Tumia akili dada yangu, utakuja kuumia.
Yaani sasa humu ndani kila mtu ashakuwa mshauri wangu, na sio mshauri tu, ni mwalimu kabisa, kwamba hii njia pita, hii usipite, si ndio? Yaani ni sana mgonjwa kwamba Kila mganga anayekuja sasa ajaribishie dawa zake kama zinafanya kazi. Ila sidhani, maana Q pale alipo anajuta kwa kila alichokifanya.
Kwa sasa hauwezi kunielewa, ila naamini ipo siku utakuja kunielewa. Dada yangu mimi ndo hayo tu. Huenda haya ninayoyaongea muda wake bado haujafika, na ndio maana haunielewi, ila muda ukifika utanielewa ni nini ninachokiongea na ni nini ninachokimaanisha. Ushauri wangu, kuwa makini tu.
Yaani haya yote ni madhara ya kukaa nyumbani bila kazi. Yaani chochote kitakachokuja kichwani kwako unaona kiko sawa.
Yuanzaga na upendo, mioyo safi isiyo na doa, mligawana kila kitu bila hofu wala choyo. Lakini tamaa ikiingia,
Mary.
Ndio madam.
Umakini wako ndio utakusababisha uishi katika nyumba hii. Kama nilivyokuambia hapo awali, ukitaka udumu kwenye kazi katika hii nyumba ni ufanye vile ninavyotaka mimi na si utakavyo wewe.
Usijali madam, nitakuwa mtiifu kwako.
Sawa. Ila naomba nikusisitizie tena, tafadhali. Hapa kwangu sitaki mtu yoyote aweze kuingia pasina ruksa yangu. Vile vile pasina kusahau, hata wewe hapo ulipo hutakiwi kutoka humu ndani pasina kutoa ruksa mimi.
Kwa hilo mimi halinisumbui. Nitafuata masharti niliyoyakuta na sio kuja na sheria zangu.
Kingine, nitakupa chochote Mary ukitakacho kutoka kwangu, tena kwa wakati sahihi kabisa. Ila I swear to God, ukienda tofauti na vile ninavyosema mimi ama ninavyotaka mimi, hii sura unayoiona hii leo hii na tabasamu utaiona kitofauti. Nikutakie kazi njema.
Kwako.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona.
Dada, sio kwamba mimi nakuona chizi. Ninaelewa kabisa umuhimu wa Q kwako wewe. Hivyo basi ni lazima akiondoka lazima upagawe. Maana unajua alipokutoa na sasa hivi ulipofikia. Yote ni kwa sababu yake yeye.
Hivi Mpinga, hebu muda mwingine jaribu hata kuangalia thamani ya mtu. Eh? Thamani ikikushinda jaribu kuangalia hata utu wake basi.
Sio kwa utu huo unaozungumzia wewe. Maana imefikia tu anataka kudate naye kabisa. Wewe angalia kwa sasa hivi ameondoka tu na hata kula yenyewe hautaki. Na vipi akipotea wiki nzima? Wewe tunakuzika kabisa.
Sasa ushaanza. Ujue mimi sipendi ya maneno yako kabisa hata kidogo. Unanikela, yani unanikata.
Dada, naomba yaishe. Maana wewe ukitaniwa kidogo tu umeshakasirika. Samahani. Ila mimi nakwambia ukweli.
Utani gani wewe unaozungumzia? Yaani mimi ndo maana sipendi, sitaki utani wako kabisa. Kwa sababu yani ukishatania tu kidogo utataka uendelee zaidi. Ndio maana mimi nataka tubaki kwenye serious wa dada na kaka. Hivyo tu.
Yaani unajua ukiambiwa ukweli kidogo tu unaanza kununa. Ngoja mimi nifanye zangu safi hapo. Si unajua tena baba ameniachia kazi.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani.
Wewe
Mzee vipi? Mbona tumia nguvu na mabavu kuingia ndani kwa watu? Kwako huu?
Kwa hiyo unataka kuniambia humu ndani kuna masharti, si ndio? Kumekuwa ni kwa mganga hapa ndani. Hapa wanaishi binadamu, hakuna masharti yoyote.
Hapana. Ila madamu hakuniruhusu kuingiza mtu yoyote pasina ruhusa yake.
Madamu wako amekukataza mtu yoyote asiingie ndani. Ila mimi siitwi mtu yoyote. Mimi naitwa Mr. Kapongo. Alafu inaonekana ni mgeni hapa, si ndio?
Yaani we mzee, niwe mgeni, nisiwe mgeni, we haikuhusu.
Inaonekana ni jasiri sana, eh? Labda nikuulize tu swali ambalo ni la msingi ambalo limenifanya nifike hapa. Madamu wako nimemkuta?
Ametoka, ameniacha mimi tu.
Amekuleta msichana mzuri sana. Alafu unaonekana unajiamini sana. Sawa, naenda. Ila akifika madam, mwambie Mr. Kapongo alifika hapa.
Sawa, nitampa taarifa. Na siku nyingine usije kuingia humu ndani kama chooni.
Chumbani. Chumbani. Wewe
Kiumbani? Ina maana kirefu cha Q ni kiumbani? Oh my God. Ina maana mimi naitwa Q au? Na yule aliyekuwa ameniita ni nani? Na kwa nini akimbie?
Wekyu, mbona uko mbali sana? Lakini pia naona swala la mimi na wewe kuhusu mahusiano tukiliongelea unaenda mbali sana. Yaani linakunyima amani, unaonekana hauko sawa. Kwa nini?
Anifa, sio kwamba kila napokuwa nawaza kwamba nawaza mahusiano tu. Na mimi kuna wakati natakiwa niwaze hatima ya maisha yangu itakuwaje. Kwa hiyo unapowaza mimi sipo huko kabisa.
Ah, basi sawa, nisamehe kwa kukudhania vibaya, lakini usijali, niko hapa kipenzi chako wa ubavu wako, na ingekuwa vizuri zaidi tukawa tunashirikishana, huenda nikakupa wazo ambalo linaweza likakusaidia chochote kitu. Sawa?
Ni kweli unachokisema, lakini nikwambie tu bado siamini hadi siku pale miujiza itakapotendeka, ndipo hapo nitakapoamini.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kwa sababu unaweza usinielewe nini namaanisha, ila wakati ukifika utaelewa nini namaanisha.
Basi sawa, ngoja tusubiri wa wakati unaozungumzia wewe, huenda nikakuelewa zaidi ya hapo unavyofikiria wewe.
Baba, hivi hili swala la kina dada Anifa kwamba Q amepotea, wewe unalichukuliaje?
Aha, unanishangaza sana unapouliza kwamba eti mimi naungana nao. Unataka kuniambia kwamba wewe uko tofauti na wenzio au?
Hapana, nipo nao, lakini sio sana kama unavyofikiria. Yaani hapa tunagawana nusu kwa nusu, yaani pasu kwa pasu. Unajua nakaa najiuliza sana, ni kwa nini Q asipotee kipindi kile akiwa mgeni?
Anakuja kupotea kipindi hiki amekuwa mwenyeji, yaani mwenyeji kabisa hapa mtaani. Baba, ina maana kwamba wewe haulioni hilo?
Mpinga, labda tu nikwambie, au naweza nikasema kwamba nikukumbushe, kwa sababu hili liko wazi. Siku zote usipende kuishi kwa kutegemea maneno au mambo ya kudhani dhani. Sawa? Maana mara nyingi dhana nyingi zinakuwa ni dhana potofu. Mtu yeyote anapoamua kufanya jambo anajiamini kwamba amepatia, baadaye ndio anakuja kushituka kwamba kashakosea. Kwa maana hiyo hata Kiu mwenyewe hakupanga kwamba apotee, hapana, alipanga kwamba aende sawa, lakini mwisho wa siku anakuja kushitukia kashapotea. Na tukirudi kwenye vitabu, maandiko ya Mungu, yani nakwambia hivi, shetani anakisa sana na mwanadamu, kwa kuwa ndiye mwanadamu alimsababisha akalaniwa na Mungu. Akaamua kwamba atajitahidi kumvuruga akili, kila anachotaka kufanya kizuri anampelekea kibaya. Ndio maana hata leo, au nikuulize wewe, tangu utotoni mwako kuna siku, maana ushakuwa mtu mzima sasa hivi, kuna siku umeshakaa ukaanza kuwaza kwamba siku nikianza kukoroga zege sijui nini, umewaza kuwa profesa mkubwa, dereva mkubwa, mtu mwenye magari, lakini mwisho wa siku yanatokea yale ambayo hukuyatarajia. Ndio maana yangu hiyo.
Ni sawa. Hata Kiu mwenyewe anatamani sana kurudi kwao, lakini kuna kitu kinachoendelea, kuna namna inayofanyika hapa katikati inayofanya Kiu asiweze kurudi kwao.
Kuna kitu hapo katikati, kuna namna inayofanyika. Umeongea lakini hujanifungulia. Hebu fafanua nikuelewe vizuri.
Baba, mimi nisiwe muongeaji sana, maana naweza nikaja nikaongea maneno mengi afu yakawa hayana faida. We ngoja, nasubiria muda wenyewe utaongea na utajionea wewe mwenyewe, maana siku hizi hata muda wenyewe unaongea. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia.
Hilo nalo ni neno, japo bado ni mtihani kwangu, lakini jibu lake, hebu niusubiri huo muda, ndiko nitakakopatia jibu huko muda ukiongea.